For the Senate.
Siku ya pili ya kongamano la maseneta mjini Naivasha,
We'll start with Senator.
Jaji Mkuu Martha Koome alitarajiwa kufika kuhutubia maseneta, lakini alichagua kutoa hotuba yake kupitia video iliyorekodiwa.
The judiciary.
Katika hotuba yake, Koome alidai kuwa mahakama imekuwa mtetezi mkuu wa ugatuzi, akibainisha kuwa wakati ugatuzi ulipotishiwa, mahakama iliingilia kati.
Courts serve to defend fundamental elements of the constitutional order from being altered or destroyed. In such contexts, such as ours, with a history of authoritarian rule, which is also characteristic of many fragile African democracies, judicial review reinforces democratic governance by safeguarding core structures of democracy from being eroded.
Katika warsha ya ufahamisho kwa maseneta, Jaji Mkuu alidokeza maamuzi kadhaa ambayo mahakama ya juu imefanya katika miaka michache iliyopita katika ari ya kutetea ugatuzi. Moja ni ule uamuzi wa Mei mwaka wa 2020 kuhusu tofauti za mara kwa mara kati ya mabunge ya seneti na taifa kuhusu mswada wa mgao wa mapato ya kaunti.
The court directed that funds equivalent to 50% of the previous year's allocation should be disbursed to the counties whenever the legislative chambers have not agreed on division of revenue between the two levels of government, despite the commencement of a new financial year.
Kesi zingine ambazo Koome alitaja ni pamoja na uamuzi kwamba seneti ilikuwa na jukumu dhahiri la kutekeleza katika mswada wa ugavi wa mapato na kesi kuhusu hazina ya maendeleo bunge CDF ya mwaka wa 2022.
It was the position of the Supreme Court that the CDF offends the division of functions between the national and county governments to allow a CDF, an instrumentality of the national government, to undertake functions devolved to the counties.
Katika warsha hii, mwanasheria mkuu Paul Kihara alilalamika kuwa uhasama baina ya mabunge ya seneti na taifa yanaathiri utendakazi na ufanisi wa ugatuzi. Katika hotuba yake iliyosomwa na kamishna Caroline Saroni, alidokeza kuwa mvutano huo husababisha mabishano ya muda mrefu mahakamani.
Whenever such delays occur, the ability of the executive and the other arms of government, and indeed of the county governments, to discharge their respective duties and mandates is seriously undermined.
Saroni aliongeza kuwa miswada yote inayohusu kaunti inafaa kupitia bunge la seneti.
Both houses of parliament have legislative powers. All bills concerning counties must be considered by the Senate. On the other hand, all bills not concerning county governments are considered and passed only by the National Assembly.
Warsha inaendelea.
We don't continue wasting public funds.
Martin Opio, K24 TV.